Wewe, hebu toka usinipotezee.
Nipe nafasi nikuoneshe alichonipa mama.
Kwa lengo hilo hilo la kunitaka kimapenzi.
Hivi wewe unamwelewa kweli huyu Dibozi? Dibozi Manuva aka Tapeli wa mjini. Huyu Dibozi ambaye ameamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa Madam Coleta kwa ajili tu ya kujitongozesha bwana. Yaani huyu Dibozi anapenda mseleleko, sio poa. Sasa nina habari ya Dibozi na ni nini hasa kinachomfanya aishi maisha ya kuungaunga mwana kama hivyo. Nitakwambia, lakini pia kabla sijaendelea nikukaribishe tu kufuatilia huu mzigo safi kabisa wa kuitwa Mshikaji Wangu. Karibu mshikaji wetu, uendelee kuenjoy na sisi, lakini pia kumbuka kusubscribe. Tisha zaidi kwa kulike video hii pamoja na kushare ili wafikie wengi zaidi. Yes. Sasa bwana Dibozi mara baada ya kunyapia nyapia umbea ama ubuyu ule ambao aliusikia kutoka kwa Dakid ambaye ni mshikaji wake na Sheila, akawa amepata taarifa nyeti na muhimu ya kwamba Madam Coleta ndiye ambaye alikuwa akimtaka Dakid, lakini kwa bahati mbaya Dakid hakuwa kabisa tayari kuweza kumpokea, jambo ambalo likamsababisha aweze kupitia magumu kwenye kazi yake, na ndo kitu pekee ambacho kimeweza kufanya akaweza kumfukuza kazi bidada wa kuitwa Sheila, kwa sababu huyu Madam Coleta anamtaka sana kijana huyu Ntamboi wa kuitwa Dakidi. Na mbaya zaidi ni kwamba Dakidi anashikilia misimamo ambayo anaamini kwamba utu wake una thamani kuliko kuugawa hivi hivi. Lakini pia inavyoelekea lazima tu watakwenda kupendana kati ya Dakidi pamoja na Sheila, kwa sababu wanapitia dunia moja hivi sasa. Sheila anapitia maumivu, lakini pia Dakidi anapitia maumivu, na Dakidi ameamua kuondoka sasa nyumbani kwa Sheila ili tu amwepushie matatizo. Japo Sheila amekataa kabisa kwamba mwamba, mshikaji wangu usiondoke, tutaganga tu iwezekanavyo. Sasa wewe kama shabiki una maoni gani juu ya kuaga kwa mwamba kutoka Dakidi? Je, unamruhusu aweze kuondoka ama nawe pia ushauri wako ni kwamba labda aweze kubaki tu asikilizie atule, kwa sababu iko siku na saa wasiyojua nao maisha yao yatabadilika, hivyo awe na subra. Tuandikie maoni yako kwenye uwanja wa comment ili tujue ya kwamba je, ushauri wako Dakidi abaki ama